Ni ripota wako kutoka katika ardhi ya Burundi na hii ni Al Huda TV Burundi. Mimi ni Hamza Mahane. Hatimaye tuko Cape Town kwa mara ya kwanza. Kwa mara ya kwanza Al Huda TV Burundi imeipaza sauti yake katika kuweza kufika hapa. Sheikh Aboubakar Misigaro, kama unavyoona nyuma, maelfu ya watu wakiwa hapa kumsabai, kufurahi, tabasamu lao ni likubwa sana, chini ya usimamizi mkubwa sana wa Masjid Muzdalifa. Watu ni wengi kweli kweli. Leo ndio siku ya mwisho katika viwanja hivi vya Laidi, lakini nitahakikisha kwamba tumemleta kiongozi pia wa Masjid Muzdalifa, atakuja kuyasema yote haya, atakuja kuyathibitisha yote haya kupitia hapa hapa, kupitia kamera za Al Huda TV Burundi. Watu ni wengi ambao mnaotutazama, watu ni wengi ambao mnaotufuatilia kutoka katika bara la Ulaya, kutoka katika bara la Asia, kutoka katika bara la Afrika. Lakini hapa sehemu ambapo tupo hapa sio Marekani, hapa ni Cape Town, mji umejengwa vizuri, hatimaye mandhari yao ni mazuri kweli kweli, wa mji mkuu wa Cape Town. Namleta hapa mmoja katika wasimamizi wa Masjid Muzdalifa, lakini kumbuka kwamba safari yetu hii hapa imedhaminiwa chini ya Agence Kariakoo ambao wanapatikana Buyenzi, barabara ya 12 namba 31. Hii ni Al Huda TV Burundi. Uzuri wa bahati Al Huda TV Burundi. Leo tumeenda katika mifumo miwili. Tulikuwa na mtangazaji wetu wa mwanzo kijana mdogo ambaye anaitwa Jibril. Ameturipotia vizuri katika lugha ya kigeni ambayo ni moja katika lugha kuu mama za hapa mji mkuu wa Cape Town, ambao amezungumza katika lugha ya Kiingereza. Haikuwa kazi rahisi sana katika nafasi ya kuweza kumwandaa, lakini aliweza kuhakikisha na kuweza kutusaminisha kwa namna moja wala nyingine. Habari mbili, mimi nimeenda katika lugha ya Kiswahili, lakini mwenzangu ametangulia katika lugha ya Kiingereza. Mungu aendelee kumbariki. Nimekuahidi kwamba nitamleta kiongozi wa Masjid Muzdalifa, atakuwa na machache ya kuja kusema nami, atakuwa na mengi ya kuja kuyajibu nasi kupitia hapa hapa kwako Al Huda TV Burundi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tukiwa ni mwishoni katika tukikaribia kumaliza ziara za Sheikh Aboubakar Misigaro, lakini moja katika jambo kubwa maalum ambalo lilomleta ni kuweza kuhakikisha kwamba ameibeba ibada ya Idi ambayo leo nimeona maelfu kwa kweli wamejitokeza kutoka sehemu mbalimbali, magari pia yalikuwa mengi pamoja na watu kadhaa. Ni ipi furaha yako kwanza kwa namna alivyofika Sheikh Aboubakar Misigaro na kwa namna hutuba na matukio yote kwa Waislamu namna walivyoweza kukupokea? Tunahitaji kwanza kuisikiliza, ni furaha yako ipi ambayo imekaa katika nafsi yako?
Alhamdulillah thumma alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa alihi wa man walahu wa ba'da. Kwa kweli si siri, hakuna kiasi cha kuweza kuipima furaha tulionayo. Sidhani kama kwa uzito ni zaidi ya tani kadhaa ambazo tunaweza tukapima, na tukiweka kwa namba ni mamilioni. Tumefurahi sana na sana na sana kuweza kumpata shekhe wetu na kuwa mwenye kutuongozea ibada ya Idi. Tumefurahi zaidi kwa ujumbe mtamu na mzuri alotufikishia. Wallahi niseme tu kwamba hatuna kipimo cha kuipima furaha tulionayo.
Agence Kariakoo imechangia kwa namna moja wala nyingine, ambao ndio imejitahidi sana kuhakikisha kwamba mmekuwa mko nao pamoja. Kwanza tusukume ujumbe kwa wote ambao wamesaidia kwanza, kwa sababu mimi nina imani kwamba mpaka Al Huda TV kufika hapa na mpaka Sheikh Aboubakar Misigaro pia kufika hapa, mmetumia nguvu kubwa. Hawa ambao waliokusaidia mpaka kulikamilisha hili, wito wako wanakusikiliza.
Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, man sanaa lakum ma'rufan fakafiuhu fa in lam tajidu ma tukafiunahu fad'u lahu hatta tajidu annakum qad kafatumuhu, anayekufanyieni wema mlipeni na yeye mfanyieni wema, na ikiwa hamna jema la kumlipa basi muombeeni dua. Kwa alichotufanyia huyu ndugu yetu Bwana Shaban Mwese wa Agence Kariakoo kutuletea Sheikh, kama tungeweza kusema tumlipe, nadhani tungehesabu pesa nyingi sana kumlipa, lakini kama ni dua, nadhani Ramadhani nzima tumeitumia kumwombea na tutazidi kumwombea. Tunamwomba Allah ambariki yeye, abariki shughuli zake, abariki kazi zake, ammiminie baraka na riziki nyingi tu za halali ambazo hazina kifani, aweze kumpa umri mrefu na mwisho mwema ule ambao utakuwa na manufaa naye. Tunamwombea Allah Baraka katika kila anachokishika.
Salamu zako kwa Waislamu wa Burundi. Wa Burundi wanakutazama, wameona namna mlivyosali, pengine walikuwa wanajua kwamba Waislamu wa Cape Town ni wachache sana, lakini mimi nimeona hakuna utofauti uliokuwa mkubwa baina ya Burundi pamoja na hapa. Kwanza tusukumie ujumbe kwako kutoka hapa unaenda Burundi.
Kwanza niwaambie Eidukum Mubarak wa taqabbal Allahu minna wa minkum. Ukweli ni kwamba ukiwa nyumbani unahisi kwamba huku hakuna Waislamu, lakini ukija hapa ndio unaushuhudia ukweli halisi. Watu ni wengi na ni wengi hasa, lakini si wengi tu kwa sababu wapo, hapana. Tukio hili la watu kuswali wakinasibiana au wakiafikiana na nyumbani huwa linawavutia watu wengi sana. Ni vile baadhi ya watu hawalijui hili. Watu wanakuwa wengi katika Idi hii ya wale ambao tunafuata mwezi unaoandama popote, kwa sababu huwa wanapenda anaposwali Idi akimwambia mzazi wake au akiambiwa na mzazi wake Eid Mubarak, iwe mzazi nyumbani kaswali na yeye hapa ameswali. Kwa hivyo tunawaomba wao pia waendelee kutuombea dua, Allah tuthibitishe katika msimamo huu kama ambavyo sisi tunawaombea Allah awalinde na awahifadhi, lakini tunawaombea kwamba Mwenyezi Mungu aweze kutukutanisha pamoja tukiwa wazima wa afya kama tulivyoachana wazima wa afya.
Nimalizie kwa sababu wako wengi na watakuja kupita hapa kwetu kupitia Al Huda TV Burundi. Kwa niaba ya Al Huda TV tunazitoa shukrani zetu za dhati kwa namna mlivyotusaminisha, kwa sababu namna tulivyofika hapa tumeona kama video zetu zinafika katika Waislamu wa hapa Cape Town. Furaha yao na tabasamu yao ilikuwa kubwa sana kwa namna walivyoiona Al Huda TV na namna walivyotupokea na namna kijana wetu amekubali kubeba bendera ya kuweza kuhakikisha kwamba ameipaisha Al Huda katika lugha ya Kiingereza. Sisi hatukutoka naye Burundi, lakini kwa mahaba makubwa aliyokuwa nayo na taufiki ya Mungu pia alienda kuiweka. Tunaendelea kusukumana kwa pamoja. Sisi tukushukuru kwa hilo na Mungu pia aendelee kukubarikini.
Amin. Shukran.
Asante. Nilivyokueleza kwamba tumemaliza katika siku hii ya leo ambao maelfu ya Waislamu na waliweza kumsikiliza Sheikh Aboubakar Misigaro. Hutuba yake imeyabeba mambo matano ambayo umeyasikiliza, ni meseji tano zilizobeba ujumbe. Sheikh Aboubakar Misigaro, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa taarifa wanaeleza kwamba mapokezi makubwa na nasaha ambazo ulivyoigiwa umewasaidia vitu vingi sana ambavyo vilikuwa vimeshaharibika sana hapa Cape Town. Nasaha na mawaidha yako yamewajenga moyo sana Waislamu. Kabla hatujaondoka katika viwanja hivi, vibaki kumbukumbu kwako kwamba umekanyaga katika ardhi hii, Waislamu pia wamekusikiliza na Mungu pia atakuwa shahidi. Nini ujumbe wako kwanza kabla hujanyanyuka hapa na kuondoka hapa?
Ujumbe ambao niliotoa na nilikwisha utoa hata kwingine, Waislamu hawatofika kwa kitu chochote kama hawakupita kwa Allah. Wanataka wafike kwa Allah na hawakupita kwa Allah, hilo haliwezekani. Amesema Izu ibn Abdissalam, wallahi lan yasulu ila shay'in bighairi llah fakaifa yusalu ila Allah bighairi llah.
Na wamekuwa wengi viongozi wa Masjid Mukhtalifa, umehisi kwamba kwa namna walivyokupokea wanahitaji pengine jamii ya Kiislamu labda wengine waliokuwa nje ya Burundi, labda Ufaransa, Belgike, kuna uzito wote labda pengine wa kumpata Sheikh Aboubakar Misigaro
Abadan, hakuna uzito maadama dawa ni dawa ambayo itakuwa inaambatana na sunna na Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama.
ili Abu tuweze kumpata Sheikh Abu kumtoa Burundi na kumpeleka katika nchi mbalimbali, vigezo gani pengine watu wazingatie?
Hakuna vigezo vyovyote zaidi ya kuwa wao ni watu wa sunna basi, ama vingine kinyume cha hapo hakuna chochote.
Kinyume na hapo,
Allahumma wao wenyewe waandae, kisha si tuko tayari kupokea wito wao. Barakallahu fihim.
msimamo wa Sheikh Aboubakar Misigaro ni upi msimamo wako wewe katika dini?
Sunna fakat. Dawa yangu ni dawa salafia sunnia, ni dawa ya kisunni ambayo inakwenda na kitabu na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wifqa fahmi sahaba, kupitia ufahamu wa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Umetembea katika misikiti kadhaa ya hapa Cape Town, nini ambacho ulichojifunza kwao?
Nimejifunza kuwa watu wa sunna ni watu wakarimu. Nimejifunza kuwa watu wa sunna wana umoja hata kama ni wadogo.
Nimejifunza ya kuwa watu wa sunna hawakati tamaa. Hivyo ningewaomba na wengine wasapoti na kuunga mkono.
Na maendeleo ambayo umeyaona namna Uislamu wa hapa Cape Town, unahisi kwamba katika miaka ya mbele kutakuwa na mabadiliko kidogo?
La shaka mabadiliko yameanza kupitia hii siku ya Idi na yataendelea, walillahi alhamdu wal minna, na yatakuwa makubwa.
Kwenye ziara yako hii hapa, kitu gani ambacho ulichokiunganisha kwao?
Kitu ambacho nimekiunganisha ni akida ambayo ilikuwa imechafuliwa siku za usoni na baadhi ya watu wenye kudai ya kwamba wanayoyafanya yalitoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na yakuwa yametoka kwake Rasulul Umma.
Baada ya hapa, ni taarifa ipo kwamba utatoka hapa tena na unaenda katika mji mwingine wa hapa South Africa.
Insha Allah tuko tunapanga utaratibu na viongozi wetu. Insha Allah wakati wowote tutakuwa tumepokea wito wao na kujielekeza huko.
Tumalizie hapa kwamba Waislamu walikuwa wengi wa wanaume na kwa wanawake pia, jambo ambalo wao wenyewe wanathibitisha kwa ujio wako umewafanya wengi waliweza kufika na kuweza kusali kwa mara kwa namna gisi watu walivyoitikia. Dua yako kwao na ili tuweze kumalizia hapa.
Kabla ya dua, kwanza ningependa kuwashukuru viongozi. Man la yashkuru nasa la yashkuru Allah, yule ambaye hatomshukuru binadamu hata Mwenyezi Mungu hawezi akamshukuru. Nashukuru viongozi, nashukuru shirika la Kariakoo likiongozwa na Mwese Suleiman. Nashukuru kila ambaye aliyosapoti ujio wangu. Nashukuru kila ambaye aliyofikiria ujio wangu hapa South Africa. Wote nawashukuru. Nawashukuru ala karimi dawatihim wa husni dhannin bi akhihim. Nawashukuru pia nikiwaombea dua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awafishe katika sunna.
Al Huda, mwongozo wa jamii.
Al-Huda, mwongozo kwa jamii.